Habari yako Mwana Simulizi Plus. Lakini kwa wewe ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi nikukaribishe sana sana sana, na nikuombe tu unaweza kusubscribe hapo. Yes, subscribe. Lakini unaona alama ya kengele hapo chini? Ya, gusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata simulizi hizi pindi pale tu zinapowekwa. Na leo tunaenda kuanza simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anaipatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25, na msimuliaji wako ni mimi D Cliff, nayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 96 79 13. Karibu kwenye simulizi hii kwenye sehemu ya kwanza ya Kisasi cha Usaliti. Karibu. Wiki ya 4 na katika tangu nimguse mke wangu. Kila siku niishia kumwangalia tu, nateseka kitandani mpaka usingizi unaponipitia. Sio kosa lake, kwani kazi yake ni ya kuchosha sana na inamruhusu kulala masaa machache mno. Mimi binafsi nafanya kazi kwenye supermarket huko mjini, ambayo huwa tunafunga saa 4 usiku kisha narudi nyumbani. Mke wangu akiwahi sana kurudi ni saa 6 kasoro, na saa 10 anaamka tena kujiandaa kuelekea kazini. Kiukweli ninamisi sana kiasi kwamba nashindwa hata kumtoa akilini. Na sasa nimeanza kujihisi mpweke mno. Mmoja ya wafanyakazi wenzangu ameanza kuwa na mazoea tena na mimi. Alishaanzaga kunitaka kimapenzi zamani, lakini nilimkataza hata kunisemesha, nikimsisitiza kwa herufi kubwa sana kwamba nimeoa, pia naheshimu ndoa yangu, kwa hiyo nisingependa kuwa na mazoea naye. Alipita mbele yangu na ghafla akili yangu ikaamsha matamanio ndani yake. Nilijisikia hatia kwa kuhisi kuwa nakosea, maana ni sawa tu na kumsaliti mke wangu. Ilinibidi nitoke nje na kuamua kumpigia simu mke wangu ili nihamishe tu mawazo ya kumtamani yule binti.
Derek, nikwambie mara ngapi kwamba usinipigie simu nikiwa kazini au unataka nifukuzwe kazi? Kwani mume wangu unakuwa unielewi?
No, mke wangu. Nimekumisi sana tu mwenzio.
Najua, lakini bado sioni sababu ya wewe kunipigia simu mida hii. Hali halisi unaijua. Sheria za hapa kazini haziruhusu hii kitu. Kwa nini unipigia simu?
Basi nisamee mke wangu. Nimekosea, nisamee. Nilitamani tu hata nikusikie nijue kama uko salama, malkia ya ngome yangu.
Okay, ushanisikia Derek. Kata simu. Bosi anakuja.
Akakata. Simu ilikatwa, alishusha tu pumzi na kuitwa arudi kwenye kitengo chake.
What's wrong, Derek?
Alikuja yule msichana na kuniuliza. Huwa namjibu shortcut, lakini leo nilihisi kabisa natamani kujaliwa japo kidogo hata kuulizwa hayo hali yangu. Hamna kitu Brenda. Nahisi tu maumivu ya kichwa kidogo, ndio maana nilitoka kupunga hewa.
Oh, pole dia. Sasa inabidi Derek utumie dawa za maumivu ili uwe sawa, si ndio? Au nikupe maji ya kunywa?
Asante Brenda. Asante kwa kujali. Nitatumia tu maji, usijali.
Okay, wacha nikakuchukulie.
Nilitaka nimzuie.
Usijali, nitalipia mimi Derek. Nataka tu uwe sawa.
Nilimruhusu kuja kukaa na mimi muda ambao wateja sio wengi, kwani watahudumiwa na wahudumu wengine. Ilibidi tupige stori za kucheka pamoja huku tukijuana zaidi. Aliagiza chakula sahani mbili ili ikiwezekana tule pamoja.
Usijali Derek, nishalipa. Usijisikie less man, kwa sababu kesho ni zamu yako, usitanunulia chakula, si ndio eh?
Okay Brenda, haina shida. Muda wa kazi ulipoisha tulifunga na kuondoka. Tulisimama pamoja kituoni kungojea usafiri wa kurudi nyumbani. Baada ya muda si mrefu, kila mtu akapanda usafiri na kuelekea nyumbani. Mimi nilifika nyumbani. Cha kwanza nikapiga maji na kupoa sebuleni kwanza. Ni mara chache sana kupikwa chakula hapa nyumbani kwa sababu mke wangu mara nyingi hayupo. Kwa hiyo nilitakiwa kuagiza chakula cha kwangu na cha kwake, lakini niliwaza na sikujua niagize nini. Wow, likanijia wazo la kuingia jikoni leo nimpikie mke wangu mpenzi msosi kunoga mpaka kisogoni. Nilimaliza na sasa nikaingia chumbani kubadilisha mashuka nitandike yenye maua special kabisa. Nilipomaliza nikaingia kabatini na kumchagulia night dress ninayoipenda kumuona akiwa amevaa usiku wa leo. Nilirudi sebuleni kungoja arudi nimfungulie mlango. Niliwasha simu kila saa kutazama muda. Saa 7 kasorobo, mke wangu mzuri alifika nyumbani. Alishushwa na gari ya ofisini kwao na kuingia ndani baada ya mimi kumvua koti na kumpokea pochi.
Mbona vinanukia hivyo? Mume wangu umeingia jikoni leo?
Yeah, of course, kwa ajili yako mke wangu.
Oh, wow.
Alivua viatu haraka haraka na kuwahi kuingia jikoni aende kuangalia nini ambacho nimekiandaa. Alikutana na chakula kipendacho. Nilisimama tu nikitabasamu na kufarijika kuona vile mke wangu anabarikiwa na mapishi yangu. Alirudi na kunikumbatia. Nimeshakuandalia maji bafuni. Kaoge, vaa kisha uje kula, sawa?
Oh, naomba kula kwanza, please love.
No, no, no. Kwanza kaoge mtoto mzuri, sawa? I promise ukirudi utakikuta mezani na nitakulisha mwanzo mwisho.
Okay sir, but thank you Mr. Husband.
Don't mention Mrs. Mimi. Hali ile ya kumisi mke wangu kwa nguvu ilinifanya nihisi kumpenda sana leo. Ilikuwa ni kama penzi letu limeanza jana. Upendo wangu kwake haujawahi kushuka hata siku moja. Sura wangu alirudi akiwa ndani ya ile nguo ambayo nilimwandalia. Alivutia mno na kunitamanisha sana. Kiukweli macho yalinitoka zaidi wakati anakuja kwa madaa. Hawezi amini, mate yalinitoka. Nilijikaza na kwenda naye mezani. Nilifahamu kuwa amechoka sana na anahisi njaa, kwani mara nyingi anaokotaga tu bites huko kazini kwao na kutingwa na kazi. Kweli kazi yake inamlipa mshahara mkubwa sana, lakini inamtesa sana. Nilianza kumlisha taratibu kama nilivyomwahidi mpaka tukamaliza. Nikatoa vyombo na kusafisha meza. Vyombo nilivisuza kabisa jikoni baada ya kurudisha vyakula vilivyobaki kwenye jokofu. Vilikuwa vingi kidogo sababu ya mahotpot na masufuria. Sikumkuta sebuleni. Nilipomaliza shughuli zangu jikoni alitangulia kulala. Basi na mimi nikaelekea chumbani. Nilikuta kashasinzia. Niliketi kitandani na kujaribu kumwamsha ili twende bafuni tukaswaki. Aligeuka pembeni akilalamika kuchoka. Nikaamua kupanda kitandani. Nilianza kumpapasa taratibu kuanzia miguuni, lakini akawa akirusha mateke kuashiria kwamba hataki kile ambacho mimi nakifanya. Nikahama na kuanza kumpapasa kifuani na kutaka kumbusu mdomoni. Alikurupuka na kukaa.
Derek, ni nini lakini? Hivi unaonea huruma mke wako? Nimechoka. Hivi unajua ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa 8 kasoro d. Sasa saa 8 kasoro hii, saa 12 niamke niende kazini.
Najua Sura, lakini mumeo nimekumisi mke wangu. Nashindwa kujizuia malkia wangu. Please Sura, sitotumia muda mwingi mpenzi wangu.
Nimechoka sana leo, nina usingizi mpaka kwenye kope. Kesho bana, leo tupumzike.
Akavuta blanketi na kurudi kulala. Sikuridhika, nikaanza tena kumpapasa. Aliamka akiwa amenuna kweli kweli.
Unanikera sana unachonifanyia. Kuna nifanyia hivyo Derek? Kama huwezi kuniacha basi niambie niende nikalale sebleni. Nimechoka. Usichoelewe ni nini?
Sura.
Nini? Kwani una nini leo? Mbona siku nyingine huwa unaniacha nikikuzuia mara ya kwanza? Unataka niugue kichwa kukosa muda wa kulala kwa sababu yako? Au unataka nisinzie kazini nifukuzwe kazi? Please Derek, usifanye tukakorozana saa hii. Muda umeenda sana, naomba ulale.
Mpaka lini mke wangu?
Si nimeshasema kesho. Derek, au niondoke unataka ulale peke yako?
Hivi uko serious? Umenuna kiasi hiki? Yani mimi mke wangu naomba haki yangu ya ndoa, unanipanikia kiasi hiki?
Kwani ni lazima? Kwa hiyo nijitese na kujilazimisha kisa ni haki yako? Kwa Kwani utakufa? Hivi ningekuwa mgonjwa na umwa bado ungenilazimisha?
Basi mke wangu, nisamee mimi sawa? Pole na kazi malkia wangu. Aya, tulale.
Don't touch me, Derek.
Lakini unajua muda tuliozozana tungekuwa tumeshamaliza mke wangu.
Derek, sitaki.
Sawa, usiku mwema mke wangu, tulale. Haina shida, usijali. Kama kawaida aliwahi kuamka na kujiandaa kisha kaniaga na kuondoka. Nilikosa usingizi na kujikuta kwanza naanza kuwaza kuhusu nifanye nini. Itanibidi nianze mazoezi ya asubuhi ili anisaidie kuniweka sawa na nipunguze usumbufu kwa mke wangu. Nilijiandaa na kwenda kazini, nilijiweka busy huku bado kilichotokea usiku ule kilizunguka akilini mwangu. Nilijisemea mwenyewe, kwa nini mke wangu amekuwa hivi? Niliamua kuyafurahia maisha yangu mwenyewe, maana nikisema nisubiri nipate muda wake yeye, nitasubiri sana. Nitakuwa na furaha na rafiki zangu kina Boni. Mida saa 4 kasoro asubuhi, Brenda alikuja akiwa na kikapu mkononi. Nilimkaribisha.
Hi Derek, uko poa?
Yep, sijui wewe.
Niko poa. Well, leo nimetengeneza chai nyumbani, una muda tunywe?
Nimebanwa kidogo. Naomba tu niweke hapo, nitakunywa sio muda, sawa?
Okay, ila usisahau kununua lunch mchana.
Nakumbuka. Usiwaze. Siku ilikuwa ndefu sana kwani wateja walikuwa wengi tena wa kigeni kutoka nchi mbalimbali. Nilipoulizia nilielekezwa kuwa wamefikia kwenye mahoteli ya jirani wamekuja kuhudhuria mashindano ya riadha yatakayoanza hivi karibuni. Kiukweli siku hiyo nilichoka sana, hata hiyo lunch haikununuliwa kwani hatukuwa na muda wa kula. Brenda, I'm sorry, sijatimiza ahadi yangu. Kama utojali niruhusu nikanunue dinner, then kila mtu atembee home.
Asante Derek, lakini siwezi kufanya hivyo. Napitia kumwona mama yangu mdogo hospitalini anauguliwa na mwanae.
Okay, basi wakati mwingine.
Sawa, tunaweza pata chai pamoja kesho kama tukipata nafasi.
Okay, imekaa vizuri. Basi mpe pole anti yako na mtoto.
Simefika. Kuwa mwangalifu na ufike salama nyumbani.
You too, Brenda. Nilipitia kwenye kibanda cha chipsi nikachukua ndizi choma na mishkaki. Nilipofika nikala, nikaoga na kupanda kitandani. Baada ya kumtumia mke wangu ujumbe mfupi, usisahau ufunguo wako kazini. Nimekuwekea ndizi lakini pia chakula cha jana kipo kwenye fridge. Nilimaanisha kwamba nitakuwa nimelala muda atakaporudi na sitopenda kuamshwa. Kweli nilikuwa hoi, kwani hata aliporudi wala sikumsikia. Aliniamsha alfajiri ili kuniaga, nikamuitikia tu usingizini. Nililala nusu saa na kuamka ili nifue mashati na suruali zangu chache, maana nilivaa karibia zote. Lakini pia nilimfulia mke wangu kidogo pamoja na mashuka kadhaa, kisha nikajiandaa kuelekea kazini. Nilidhani nitakuwa sawa, lakini kumbe nilikuwa bado linanitafuna kidogo kidogo ndani yangu. Nilianza kuwa na mawazo na muda mwingi kuwa ndani ya kichwa changu kuna vitu vinazunguka. Niliumia kugundua mke wangu ameipa ndoa yetu thamani ndogo sana na asilimia kidogo mno ya upendo. Kazi ndio ilichukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yake. Hataki tupate muda wa kuzungumza na kupanga zaidi maisha yetu mbali na kazi zetu. Hajui jinsi gani natamani tupate watoto sasa, na pia tupige hatua, tuwe na tujenge, tuwe na kwetu. Najikuta ni mimi peke yangu ninayehangaika kufanya hili ndoa yetu isimame, lakini mwenzangu hakuna kitu chochote ambacho anajishughulisha nacho zaidi yeye kuwa busy na kazi yake, wala hakuna kitu ambacho tunafanya pamoja.
Derek, is something wrong?
Alikuja Brenda ili tupate chai na kunikuta najiwazia tu. Ah, no, karibu.
Muda wa chai.
Aliketi na kutenga meza ili tupate chai. Alinikaribisha.
Derek, unaweza ongea na mimi? Usinielewe vibaya, sio kama najaribu kupeleleza mambo yako au kutaka ukaribu na wewe, no. But najaribu tu kuwa rafiki yako Derek. I can see you are not okay. Unawaza nini? Nini shida dear?
Amna kitu Brenda, na kama kipo basi amini kwamba nakimudu, ndio maana sikwambii. Usijali, nitakuwa sawa.
Sawa, but najua hauko sawa.
Ona, unaweza kuniambia pengine nitatunza siri yako.
Ah, Brenda, kunywa chai bwana. Tulikunywa chai tukiwa kimya na tulipomaliza aliondoka na vyombo vyake. Nilielekeza akili yangu kazini, nikijitahidi nisitingwe na hayo mawazo. Nashukuru Mungu, ulipofika muda wa kufunga, nilisimama peke yangu kituoni, Brenda na wengine wakiwa upande mwingine. Brenda akawa ananirushia macho mara kwa mara na mwishowe akaamua kunifuata.
Look, Derek, sijui nini ambacho kinakukosesha raha. Nini lakini kama ni kuhusu mkeo, ninashauri ujaribu kuzungumza naye. Siamini kama atashindwa kutenga hata dakika moja tu kuzungumza na wewe. Wewe si mumewe. But nisamee kama nakuwa mbea, usiku mwema Derek.
Akaondoka zake na mimi wala sikumjibu, nikaingia kwenye gari maana ilishafika na watu waliendelea kuingia. Niliegemea siti na kufunga macho huku nikiendelea kucheka, huku nikiendelea kuchekecha mawazo la Brenda. Wazo lake sio baya, ni heri kuongea kuliko kukaa nayo moyoni. Niendelee kuteseka na dukuduku langu? No, hapana. Leo nikifika nyumbani lazima niongee na mke wangu. Hello wife, kama utojali nitaomba kuzungumza na wewe muda mfupi ukirudi baadaye. Nilimtumia huo ujumbe ambao ulipokelewa lakini haukujibiwa. Je, nini kitaendelea kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Kisasi cha Usaliti? Usikose mwendelezo wa simulizi yetu hii mpya ya Kisasi cha Usaliti. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Shani Abeid, anayepatikana kwa nambari ya simu ya 0744 69 35 25. Msimuliaji wako ni mimi D CLEFF Golden Voice, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0712 9679 13. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, like, lakini sio mbaya ukashare na marafiki zako, ndugu ama jamaa na marafiki, ili na wao wapate kuelimika kupitia simulizi zetu nzuri za Simulizi Plus.